Tuyatumikie, yanadai tuyape nafasi. Kuna watu pia wanadai tuwape nafasi kwenye maisha yetu, na ni wa muhimu pia. Kwa mfano, kuna mambo ya kifamilia yanadai nafasi, kuna mambo ya kijamii yanadai nafasi. Si kama unanielewa. Kuna maisha haya yanadai muda wetu, ili ule unywe, takiwa uwajibike, yanadai muda. Fedha inadai uitafute kwa muda fulani, na mara nyingine unakuta wakati unaitafuta fedha ni wakati wa ibada. Hapo ndipo penye changamoto. Wakati kuna mtu anadai umsalimie, umtembelee, unatakiwa uwepo kwenye ibada, unadaiwa pia kwenye ibada. Unafanyaje? Lazima uwe na hekima ya vipaumbele kwenye maisha yako. Narudia, ni lazima uwe na hekima na vipaumbele kwenye maisha yako. Ukikosea kwenye vipaumbele kwenye maisha, kuna wakati utajutia muda uliokuwa nao na vile ulivyoutumia pasipo faida. Ujue ya kwamba muda haumsubiri mtu, yaani muda haukusubiri, wakati hausubiri mtu, wakati upo tu. Na usipojua namna ya kupangilia matumizi ya wakati ambao haukusubiri, huwa wakati, nilisema wakati fulani kwamba wakati, kuna wakati huwa unatucheka. Haleluya. Ni jambo gumu kidogo, lakini ndio naanza utangulizi na tunaingia kwenye somo. Yaani wakati, kuna wakati huwa wakati unatucheka. Alafu ukikucheka wakati unakwambia unakumbuka. Nyie wazee wazee nyie, wakati kuna wakati unakuja unakucheka, unakumbuka wakati ulipokuwa kijana, mimi wakati nilikuwepo pamoja nawe. Unaucheka wakati unapotucheka, wakati unakuvizia. Kuna wakati umeshindwa kuutumia vizuri, halafu wakati unakutembelea unakuambia wakati ulipokuwa kijana. Unauliza wakati ilikuwa kwaje wakati ulipokuwa kijana? Sema wakati ulipokuwa kijana, mimi wakati nilikuwepo, na wakati nilipokuwepo nilikupa fursa ya kunitumia ili utengeneze uzee mwema. Huo wakati unakutembelea ukiwa ni mzee, mambo yameharibika, maji yamemwagika, makosa umefanya ukiwa kijana. Hapo wakati unakuja, wakati ni mzee, unalia kwamba mambo hayaendi. Wakati anakuja anakuambia, oh, mimi naitwa wakati. Wakati ulipokuwa kijana, mimi wakati nilikuwa pamoja na wewe, ila hukunitumia vizuri, ulikosea vipaumbele, ulikosea kunitumia kwa kutumia vipaumbele. Kwa sasa mimi wakati nimerudi tena, niko na wewe wakati huu wa uzee. Alafu wakati anakwambia rudi nyuma, dada Lucy, unakumbuka wakati ulipokuwa binti nalikuwepo na mimi, unakumbuka ulipoamua wakati wa ujana? Sema, ehe, kwani niliamua? Wakati anakwambia unakumbuka yale maamuzi? Haya ndio matokeo sasa ya maamuzi ya ujanani. Mimi wakati nimekutembelea wakati wa uzee, unasemaje? Wakati anakucheka. Yaani wakati anakucheka anakwambia, oh, unajua wakati ulipokuwa shuleni ulikuwa ni mzembe usomi, ulikuwa hunitumii vizuri, nilikuja kwako kama wakati, ila mimi sikukusubiri, hukunitumia vizuri. Sasa haya ndio matokeo ya matumizi mabaya ya kutumia wakati vibaya. Lakini mimi wakati nimerudi tena, unaniambiaje? Ndio unaanza yaani mimi unaanza kutafuta wa kumlaumu.
Yaani asingekuwa baba yangu mimi. Baba kafanya nini? Baba kafa. Wakati ameshamchukua baba, umebakia wewe na watoto. Sasa mimi nifanyeje? Ni wakati gani unautumia? Ukumbuke wakati, kuna wakati huwa unarudi na kutucheka vile tulivyoutumia wakati ujao. Kwa ndio maana nimesema lugha hii. Naomba Kiswahili changu mnakielewa eh? Kwa wale wageni wakati, kwa sababu wakati kuna wakati unakuja unakuambia hayo aliyokuambia. Hamjambo. Mtumishi mmoja wa Mungu yeye akaamua andike kwenye Biblia. Akasema hivi, mnakumbuka kila jambo lina majira na wakati. Akasema kuna wakati unatakiwa ufanye nini? Ucheke kabla wakati wa kulia hujaja. Muulize mwenzako, kipindi cha kucheka huwa unacheka au unapotezea? Wakati wake na majira. Kuna wakati wa kufurahi. Ni washauri wale ambao hamjui kufurahi. Wewe kunja uso tu mpaka kanisani una matatizo. Kuna jamaa amekuja kanisani, kama umegombana na watu huko kanisani hatugombani. Na ukileta ugomvi kanisani, niwaambieni, huko kuna mwenye hata kinafiki nafiki. Nasema hivi, mnanisikia? Naitwa nani? Pastor Azza. Mtu akikugombanisha kanisani, mshitaki kwangu, nitamshughulikia kama kiranja wa kanisa. Kanisani ndio wakati wa kufurahia maisha. Kwa mtu akikuvuruga kanisani, mshitaki kwa mchungaji. Mwambie mchungaji, yaani mimi nilikuja nitamani nifurahi, alafu jamaa kanitibua, kaniondolea furaha. Nitamwita wewe. Hapa ni mahali pa kuongezeana furaha na kicheko na matumaini, sio mahali pa kutibuana. Unanishangaa, naitwa mchungaji Azza. Mitaani huko tutibuane na kanisani tena tutibuane. Mitaani tulie na kanisani tulizane. Hapa tunalia kwa kujaa roho, sio kwa kujazwa matusi, sio kwa kujazwa maneno ya kukatisha tamaa. Mnanisikia? Ila msipigane. Akikutibua mlete, mimi nitamshughulikia. Kwamba watu wamekuja kanisani, ni wakati wa kufurahi, angalau kwa wiki mara moja, kwa wale wanaokuja Jumapili tu. Jumapili ni siku yangu, ni wakati wangu wa kuenjoy maisha pamoja na Yesu. Mcheke mwenzako, mwambie hapa ni amani, furaha na upendo. Kuna wakati wa kufurahi na wakati wa kuhuzunika. Jipange kwa yote mawili. Nilihubiri injili moja mpaka leo kuna bishop mmoja akikumbuka. Nilihubiri somo liliandikwa kichwa cha habari, jiandae kufa. Hivi hilo somo ni zuri? Wangapi wanajiandaa kufa? Umejiandaa? Umejiandaa? Hivi ndio umejiandaa kufa? Somo liliitwa jiandae kufa. Niliposoma kile kichwa cha somo kabla leo hakuna amina kwenye kichwa cha somo langu. Somo linaitwa jiandae kufa. Walikunja uso. Pastor, umekosa kichwa cha habari kizuri. Kumbe hiki ndicho Mungu alichonipa, jiandae kufa. Ila nilipofundisha baadaye walijiandaa. Kwani Biblia imesema heri wafu wafao? Sasa kama kuna uheri, si lazima ujiandae kwenda kwenye heri. Mwambie wenzako, usipojiandaa utakufa kifo cha wachawi. Utakufa kifo cha walevi. Utakufa kifo kisicho na maandalizi. Potezea hilo. Anasema kuna wakati wa kufurahia na wakati wa kuhuzunika. Kwa jipange, ukizikuta nyakati za furaha, furahia maisha, maana kuna nyakati utahuzunika. Haya yote yako chini ya jua na yanampata mwanadamu, si wanyama. Kwa hiyo watu wengi wanajiandaa furaha tu, hawajiandai nyakati za huzuni. Nina kanuni yangu binafsi, nasema hivi, huwa kwa kawaida mimi Nasamehe kabla sijakosewa, ili nikikosewa nisipate shida kusamehe. Hiyo ni kanuni yangu, kwamba yani wewe hata ukija ukinitibua, huwa nilikusamehe kabla hujanitibua. Kwa hiyo kwa kweli kusamehe haihitaji vikao. Kwa nini? Nimejifunza maisha ya furaha, kujitengenezea furaha ya kutokukaa na uchungu moyoni. Ila wengine ni mwana qualified, mwana candidate. Usije ukanitibua unakuja ngoja, si amesema umejipanga nyumbani, shoti kulia, shoti kulia, ngoja nikamtest. Sasa ndio vile unakuja hivi unanijua? Kashaiweka tayari. Unanielewa? Na kudunda, alafu tunaenda kwa pastor kutubu. Kantibua, anajua nimeokoka. Unajua mara nyingine, jamani wapendwa, naitwa Pastor Azza, mwalimu na kujeruhiwa. Nyakati za huzuni na kuna nyakati za furaha. Ukikutana na wakati wa furaha, furahia maisha. Acha kuzugazuga. Kama una afya nzuri, kula vizuri, maana kuna siku utabembelezewa supu ya kuku unatapika. Sio wakati wa kufurahia kuku tena. Wale mabahili, kuna wakati ambapo ubahili wako utakutoa knockout. Hutafurahia hata vile ulivyojikusanyia kwa sababu tu ya wakati. Mwambie mwenzako wakati, sema hivyo, wakati huleta mabadiliko.
Wakati huleta mabadiliko.
Rudia tena.
Wakati.
Mbona mmegoma goma? Aha. Ujue wakati unaleta mabadiliko. Na yako aina, ziko aina mbalimbali za mabadiliko. Lakini nakupa aina mbili bila sitafafanua. Kuna positive change, mabadiliko hasi usiyoyafurahia na mabadiliko unayoyafurahia. Cheki mwenzako, uko kwenye badiliko gani? La maisha unayoyafurahia au maisha usiyoyafurahia? Napendaka kusikia watu wakiongea ongea na unajua ni mabadiliko unayoyafurahia au usiyoyafurahia. Naomba niwaeleze hiki hata kama mtajisikia kwamba naongea lugha ngumu. Wakati ukiwa kijana ndio wakati wa kujipanga maisha ya furaha uzeeni. Mnanisikia vijana? Waulizeni waliojichanganya ujanani, uzeeni ni nini kinachoendelea? Waulizeni hao wazee wenzenu, waulizeni hata kama babako, muulize baba, hivi ulifurahia ujana? Na nyinyi mtoe majibu sahihi. Kama mlijichanganya ujanani, mjue mnawatisha watoto. Sema hivi. Kawaulize wazee walioharibu ujanani, leo wanaishije? Je, wanafurahia maisha ya leo? Wengi tukirudi nyuma na kutazama tulikotoka ujanani, tunajikuta kipindi cha ujana kilikuwa cha furaha, lakini ya muda mfupi sana. Wakati mlicheza disco, nyosheni mikono tusomea baadhi ya mambo kufanya. Hata kama mmenuna, hii inaitwa therapy. Waulize waliotangulia, je, wako kwenye wakati wa kufurahia maisha au wakati wa majuto kukumbuka enzi zile? Ndio maana nawaasa vijana, usifanye makosa ukiwa umeshaingia kwenye neema ya wokovu, kwa sababu waliokosea wanajuta, wanatamani warudi kwenye wakati wako, watengeneze misingi ya maisha ya baadaye. Kweli si kweli? Yaani unakaa unasema hivi, ili kuwaje nikafanya maamuzi mabovu? Kipindi cha ujana ni kipindi kifupi sana, lakini kinatengeneza hatima ambayo inagusa mpaka vizazi vya mbele yako. Na wazazi na waasa, Rekebisheni mwenendo wenu na tabia zenu, kwa sababu zinaathiri kizazi kijacho. Hamjasikia vijana wanasema, hey, kama kuwa ndio kule, heri nisubiri subiri. Kama ndoa yenyewe ndio ile ya baba na mama, du, heri upweke. Maana yake si kielelezo kizuri. Kama maisha ya ndoa si kielelezo kizuri. Ujue unaoyafanya leo yanaathiri walio nyuma yako. Ndio maana ujifunze kutembea kwa hekima, kuzungumza kwa hekima, kutenda kwa hekima, kuamua kwa hekima, kwa sababu wako wengi watakaoathiriwa na maamuzi yako ya leo, aidha kwa uzuri au kwa ubaya. Na Mungu awabariki. Nyakati. Kama una wakati wa kufurahia maisha, furahia. Furahia. Kama ni maamuzi ya kufanya kazi ya Mungu, fanya ungali na nguvu. Sawa. Nakumbuka mimi wakati nikiwa kijana, namshukuru Mungu alivyokuwa nikiwa kijana, nikiwa primary school, nilikuwa siwezi kukaa wiki sijafunga. Mimi nilikuwa tunagawanya masiku, siku za kufunga ni nyingi kuliko za kula. Hebu niambieni nyinyi wenzangu, ugali Jumatatu mpaka Jumapili, Januari mpaka Disemba. Ukiulizwa siku ulikotafuta uso wa Bwana ukiwa umeusulubu mwili ni lini, mpaka itangaze Pasaka, mpaka Waislamu wakifunga sana na wasindikiza Waislamu kufunga, eti ndio nao unafungia hapo. Na hii ni Pasaka tunaita Kwaresma. Ni Kwaresma? Kwa tuko kwenye Kwaresma hatuli nyama. Hizi siku nyingine Mungu anatafutwa si wa matukio, sio wa kalenda. Mungu anatafutwa kila iitwapo leo. Nipo hivi nilivyo kwa sababu wakati wa ujana mimi nilikuwa sijui maisha yangu yalikuwaje. Yaani sikuwa na maamuzi yangu, Mungu alikuwa ananiamulia. Nakumbuka tulitembea kwenda kuhubiri na rafiki yangu kuanzia saa 11 asubuhi tunafika eneo tulale na kwa mguu saa 1 za usiku. Tulitembea, nimefika hivi, yaani tulifika tukataka kuzimia, tukapozeshwa na chakula. Yaani tumetembea, tumechoka. Tumeenda. Kuna mahali tunatakiwa tupeleke injili. Kulala nje, tumelala nje kwa ajili ya injili. Nikiucheki ujana wangu, nyie mnaomba, mwingine mnataka kufanana na nani? Na usije ukaomba kufanana na mimi kwa sababu unaniona leo, ujue niko hivi kwa sababu nilitokea wapi. Unasema nataka tufanane na wewe. Nataka ndugu, mimi nilivyo huwezi ukafika. Tafuta eneo lako la kujidai na Mungu wako. Sababu maisha niliyopitia yamkini hutaweza. Ukitaka kufanana na mtu usitafute vile alivyo, tafuta alikotokea. Uone kama unaweza kupitia njia aliyopitia. Kama huwezi, mwambie Mungu nataka kufanana na Yesu tu, yatosha. Haya mengine kama upendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba turudi kwenye somo kidogo sasa. Bila nyakati, wakati huleta mabadiliko. Na mabadiliko ni jambo ambalo huwezi ukalizuia. Yaani huwezi ukazuia mabadiliko yanayosababishwa na wakati. Badiliko lolote linalosababishwa na wakati halizuiliki. Ila cha kufanya ujipange namna ya kuitikia, how to respond, namna gani upokee yale mabadiliko yanayosababishwa na wakati. Hamjaona vibibi fulani vimegoma, wakati umekataa, yeye ndio anaona ndio nataka nami kumeremeta. Tafuta viatu vya juu, utavunjika miguu bure. Tafuta viatu vile hivyo kibibi. Katengeneza na makucha ya bandia. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndugu, mashavu ya Kigoma yamegoma, hayana booster. Ukishaona yanaenda. Jipange wakati unakukatalia ujana.
Sawa? Sawa. Hata mkitizama hivi naambia wakati kuna badiliko. Yaani mshakuta makunyanzi yameanza. Hayana dawa. Usije ukaenda hospitali, naomba marekebisho, naona mashavu yanasinyaa, sijui naumwa nini, unaumwa wakati. Yaani wakati umeshakubadilisha. Kubaliana na mabadiliko ya wakati ili uishi vizuri. Hamjambo? Niliwaambia watoto wangu wakati fulani, kabla, na wakati fulani mimi nilienda kusoma chuo kikuu cha Kimemfwa. Yaani nimetokea kazini nikachomoka, niliona du, kuja wanasoma soma sasa tupate ka degree kakulinda heshima. Sio kwamba nilisoma ili nipate cheo, yaani nilienda angalau tuheshimiane eti. Lakini sikuenda. Sasa mimi nimeenda kule, vijana kwamba pigeni kitabu. Mi GPA yangu hata nikitoka kwa chuo kikuu na makarai. Nikitoka na makarai, nikitoka na C zote mwenzenu nimefanikiwa. Kwa nini? Sina GPA nalotafuta kwa sababu ya wakati. Sasa akina Glory pale waniletee makarai, tunagombana. Wakati wao wanakuja na AB GPA zinayo. Sasa tutafuta hivi umri huu natafuta PhD naipeleka wapi? Eti tatu. Kuna fursa za kusoma bure, unalipiwa ada. Unaenda kusoma? Lipo fursa za kwenda kusoma. Na unasema, oh hallelujah, Bwana kaniona. Ameniona. Utaonekana mpumbavu na mjinga. Kwa sababu kitakumaliza, alafu kinaondoa yote uliokuwa umejipangia, unaanza upya. Kwa sababu wakati ulipotakiwa usome ulikimbia. Au mazingira hayakusaidia. Ndio maana lazima ujue kucheza na wakati. Na wale ambao mmeshafika miaka 40, mtulie. Hamjambo. Wenye miaka 40 na kwenda huko mbele, naomba kwenye maisha mfanye nini? Lindeni vile ambavyo tayari mmeshavipata. Halafu tengeneza heshima ya uzee. Huo nao ni hekima. Narudia, 40 kwenda juu, tulia. Wakati unakudhibiti, utulie. Kwa nini utulie? Linda heshima ya huko uendako. Kwa sababu wakati unakwambia tafadhali tupishe. Wapishe wenye wakati wao ili waenjoy maisha ya furaha ya wakati. 40 kwenda juu, anza kujitathmini, nilifanya nini nilipokuwa kijana na mbele naenda wapi? Afu jipange kwa hekima kuendea wakati wa uzee vizuri. Naomba mnipigie makofi kidogo. Mambo waache wengine wafanye kwa sababu wewe huyawezi. Si kwamba nini wakati. Wengine tukaamua tukimbia hapo kwenda pale, mlimi nje. Nashangaa, zamani nilikuwa na spidi tu, wakati umezipunguza. Mimi nilikuwa nakimbia, acha na ruka ruka leo uone. Wakati umekuambia tulia. Nenda kwa hekima na kwa utaratibu. Mimi nilikuwa mcheza mpira. Siku moja wakaenda, tuna sijui nini mechi ya wazee na watoto, tutavunjana miguu bure. Sasa mkuu, ingia mkuu. Angalau dakika tano, dakika tano. Sasa siendi, mimi nitakuwa tunawatizama. Haya wewe, eti sasa hivi unapoingia ukikwajuka kamguu wanasema hakaungi haraka. Ndio umelazwa eti ulikuwa anakumbushia enzi zako. Enzi zako sasa zimepita, una enzi zingine, wafundishe enzi zako kwa maneno. Kama ulikuwa unapigana ngumi, wale maboksa, nenda sasa hivi wanakung'oa meno, alafu pengo lenyewe la uzeeni haliponi haraka. Kila kitu kina wakati, ila nawatia moyo, tumieni wakati mlionao kutengeneza hatima njema.
Somo lina.